Naam, uhondo wa Azam Sports Federation Cup fainali uliupata kupitia Azam Sports 2 na hakika kabisa sio matarajio ya watu wengi, lakini fainali ilikuwa ni babkubwa pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika jiji la Arusha. Mtibwa Sugar akiweza kuibuka na ushindi mbele ya Singida United. Mechi hiyo tunakwenda kuipa ile heshima yake ambayo inastahili ndani ya KIPYENGA cha mwisho. Karibu, naitwa Musa Kawambo, nitakuwa hapa na Osman Kazi kwenda kuangalia fainali ya jijini pale Arusha. Unaweza kuwa ulitazama hapa, utakuja kuitazama kwenye matukio zaidi. Niko naye hapa Osman Kazi. Habari yako?
Alhamdulillah, mzima Musa.
Ulipata nafasi ya kwenda kutazama ule mchezo pale uwanjani?
Hapana, bahati mbaya yangu ni kwamba ili niweze kumnufaisha mtazamaji, mimi lazima niangalie ile mechi kwenye screen. Ni lazima niitazame kwenye screen ili niwe na uhakika kwamba tukio hii ilikuwa na tatizo, hii ilikuwa sawa, hii ilikuwaje, hii ilikuwaje, ilikuwaje Emmanuel Mwandembwa kutoa kadi nyekundu alafu kuifuta.
Upate marudio ya picha.
Ili uweze kupata vitu hivyo, mimi lazima nibaki kwenye screen. Uwanjani vitu hivyo vyote nitavikosa.
Huwezi kuvipata.
Ya.
Sawa. Huyo ni Osman Kazi atakuja kutuambia hapa ili kwaje kwaje hilo tukio, lakini kuna matukio mengi sana kama tulivyokuambia. Leo kipindi kizima tunakwenda kuangalia mechi moja tu, mechi kubwa, Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United. Sawa, kuhusiana na matokeo, tuanzie pale ambapo watu wanasema kurusha shilingi, mkia, sijui kichwa. Swali langu ni moja tu, nikaa namuuliza Osman Kazi, hivi ile shilingi ya FIFA ni hizi hizi ambazo tunazitumia ama ikoje? Ameniahidi atakuja nayo hapa ndani ya KIPYENGA cha mwisho na kunionyesha utofauti wake na hizi fedha ambazo tunazitumia katika maisha ya kawaida. La kwanza ni hilo, twende tukaangalie. Kazi anakwenda kutuambia kwamba fainali siku zote au mechi yote inaanzia katika kurusha shilingi. Nani ananufaika baada ya shilingi kurushwa? Kazi.
Kwanza tukio la toss, sio kurusha shilingi. Hii inaitwa tossing ceremony. Yaani hii ni sherehe.
Huku mtaani watu waelewe, wanakuambia ni kurusha shilingi.
Unarusha shilingi.
Ukimwambia mtu kutosi,
Kuna wakati mwingine wanasema huku mtaani, si unajua watu wanaokota jiwe nini nawekwa hapa bwana, mkono gani?
Chagua.
Sasa hapo shilingi imerushwa wapi? Sasa hii hapa inaitwa tossing ceremony. Tossing ceremony ni sherehe ya kuanza kwa shughuli yenyewe. Unajua mechi ni sawa na harusi. Sawa, mechi ni sawa na harusi. Ili iweze kumsherehesha mtu au sio? Kitu kama hii ni muhimu sana kufanyika. Makubaliano. Sasa nini kinachofanyika hapa katika tossing ceremony? Mwamuzi wa mchezo, kwa mfano kwa hapa unamwona Emmanuel Mwandembwa anawaonyesha makapteni wote wawili, jamani, hapa tunarusha, tunapiga kura.
Mwandembwa.
Kwenye kupiga kura ile toss inakuwa na upande mbili. Upande mmoja imeandikwa my game is fair play, na upande wa pili inakuwa imeandikwa FIFA.
Okay.
Sawa. Darasa zinakuja, kwa hiyo nitakuja na hiyo toss ili watu waweze kujua ni nini nilichokuwa nakimaanisha. Mwenyeji wa pambano hilo kwa mechi hii alikuwa ni Mtibwa Sugar. Alikuwa anamkaribisha Singida United.
Bingwa Singida.
Kwa nini Mtibwa anakuwa mwenyeji katika hii pambano? Anayecheza nusu fainali ya kwanza na kushinda na kutangulia fainali, yeye ndo anakuwa mwenyeji, anamsubiri mwenzake anayekuja. Kwa hiyo aliyewahi kufika
Na aliwahi nakumbuka mechi ya nusu fainali ilikuwa ni Mtibwa, Singida, Stand United na Mtibwa Shinyanga pale.
ilikuwa Stand United dhidi ya Mtibwa iliyochezwa Shinyanga, Mtibwa wakishinda goli 2-0, magoli ya Hassan Dilunga.
Ndio.
Ikaja upande wa Singida United wakakutana na JKT Tanzania.
Na JKT Tanzania.
Singida akafanyikiwa kushinda goli 2-1. Sasa Mtibwa anakuwa mwenyeji wa hii pambano kwa sababu ndiye ametangulia kuingia kwenye fainali.
Aha.
Sawa, jana all finals, final mpaka kombe la dunia.
Na ni fainali zote ziko hivyo. Maana watu wanajiuliza, mbona neutral ground, yani hakuna mtu mwenye faida na uwanja, lakini anaanza kusema
Faida ipo faida kubwa sana. Naelekea huko Musa. Sasa Mtibwa akisha kuwa mwenyeji wa pambano, Sawa? Anapata faida gani? Kwanza kabisa anachagua jezi atakazozitumia yeye.
Aha.
Yes.
Kwamba mimi nataka nyeupe, blue.
Mimi nitatumia jezi rangi fulani. Mwenyeji ndo anachagua jezi atakazozitumia yeye. Ikitokea mpinzani wake ana jezi kama za kwake, ina maana mpinzani wake atabadilisha jezi. Hiyo ni faida moja ya kuwa mwenyeji wa pambano. Faida ya pili, kura inapopigwa hapo, mwenyeji ndo anaambiwa aanze yeye kuchagua kura. Kwa nini aanze yeye kuchagua kura? Katika viwanja vyote kuna goli moja ambayo inakuwa rafiki katika ufungaji. Yaani asilimia kubwa za viwanja hiyo hali inakuwepo.
Uwanja unakuwa umeinama au?
Hapana, sio uwanja unakuwa umeinama, bali kuna mazingira labda ya kwenye hivi viwanja vyetu, labda tuseme upepo.
Kwa mfano uwanja wa Taifa hapo Dar es Salaam.
Uwanja wa Taifa nayo kuna yes goli ambayo Abdi Kasim Babi ndo alianza aliweka historia ya kufunga goli.
Goli moja nasikia huwa halilali na njaa. Lile kule lile. Ambao sio lile lenye TV nyuma, lile ambao halina TV nyuma.
Hapana, lile ambalo halina TV. Sawa. Kwa hiyo
Lile ndo la Kichuya kona. Ndio lile. Ndio lile.
inawezekana, yeah. Na kwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, goli ambalo walikuwa wanasema halilali njaa ni goli ambalo ndo zilifungwa magoli machache katika mechi hiyo. Magoli matatu yalifungwa goli la kaskazini, mawili yakafungwa goli la kusini. Lakini lile la kusini ndo huwa halilali njaa. Kwa hiyo halijalala njaa kwa sababu magoli mawili yaliingia. Sasa moja ya faida ni hiyo hapo kwamba unachagua upande utakao anza endapo umeshinda kura.
Anza.
Sasa katika tukio hili hapa hapakuwepo na nani? Hapakuwepo na faida kwa Mtibwa kwa sababu Shabanditi alikosa kura kama hapo unavyoona. Kura baada ya kupigwa Mwandemba anamwambia Mudathir, bwana wewe ndio umeshinda.
Umeshinda, chagua goli.
Yes. Kwa hiyo yeye aka yes.
Sasa tunaanzia huku, wao waende hivi.
So hiyo ndio faida ya nani? Ndio faida ya tossing ceremony. Sawa kaka.
Hivi kama hakuna hiyo shilingi?
Shuleni tulikuwa tunaokota jiwe. Sawa, tulikuwa tunaokota jiwe chini, au sivyo? Bana, jiwe hili hapa, sawa eh? Haya, naweka kwenye mkono, unaleta huku nyuma, unajifanya au mimi nani hii, chagua mkono.
Kwa sababu kazi unataka kutupa elimu kuhusiana na hiyo tossing ama kurusha shilingi kama tulivyosema, naomba panapo majaliwa pia uje kutuambia kwa nini sheria zilifikia hapo kwenye kurusha shilingi, sio leo.
Yeah.
Haya bwana, pale mwalimu anapopewa assignment alafu na mwanafunzi inakuwa ni shughuli kidogo.
Mimi nataka nijipige hapa hapa bana.
Hilo tutakuja nao siku nyingine, ni katika swala zima la kupeana elimu. Kipindi hiki hususan ambacho ligi imemalizika kujiandaa na msimu ujao 2018 2019, kuna mambo mengi sana ambayo tutakuwa tunakuletea kwenye kipyenga cha mwisho. Fainali ni fainali tu, sio dabi, hata kama hakutani timu ambazo zinatoka kwenye mkoa mmoja au kutoka kwenye eneo moja. Hii ni fainali, ina ukubwa wake, na hapa unategemea lazima kutakuwa kuna kadi nyekundu, labda vitu kama hivyo, kadi ya njano, lakini zile foul kwa ujumla wake.
Watu kudai penalty.
Watu kudai penalty. Sasa kulikuwa kuna foul ama watu kucheza madhambi mara 38.
Au sio?
Tutakwenda kuangalia moja baada ya nyingine, lakini kwa sasa tuangalie kwa ujumla wake zile foul 38 ambazo zilichezwa kwenye mchezo huu. Nani alicheza foul nyingi kazi?
Musa, kuna vitu vya kujifunza hapa. Kuna vitu vingi vya kujifunza hapa. Unasikia? Katika mechi za hivi karibuni ambazo tumekuwa tukizichambua, foul tunazipata zilikuwa zinafika kwenye 40 mpaka 45. Hii imefika mpaka 38.
38.
Hapa angalia foul ya sita hii hapa. Sawa? Foul ya sita hiyo.
Kihimbo naona amerukiwa.
Yes, mapema tu. Dakika ya saba, I mean foul ya saba inapatikana dakika ya 16 ya mchezo. Sawa. Henry Joseph anamchezea. Naomba itizame hii. Henry Joseph kamchezea Coutinho. Sawa. Hii hapa Mudathir anamchezea Dilunga. Foul ya 8 hiyo. Sawa? Kuna kitu Naomba unimark kwa upande wa nani? Kwa upande wa Henry Joseph. Sawa. Hii hapa sio Henry Joseph, lakini kuna foul hapa imechezwa. Foul namba 10. Henry, huyu sasa ni Henry Joseph. Foul ya pili katika hizi foul 10 tangu tumeanza kuzihesabu. Foul ya pili. Kihimbwa amemchezea nani? Na ndio kadi ya kwanza ya mchezo ilitoka dakika ya 24 ya mchezo.
Nilichokiona hapo kwenye faul namba 11, hiyo ni Rusheshagonga amemlipizia.
Yes. Ndio. Yes.
Yeah, amerudisha yani ile ya kule
Sawa. Ile ya nani hii? Yeah. Sawa sawa. Na ndio maana Mwandemo akaenda akamwonyesha kadi.
kumuonyesha kadi ya njano.
Hii hapa Henry Joseph tena amecheza foul. Sawa? Hii foul namba 13.
Deus Kaseke huyo.
Deus Kaseke hapo kachezewa foul.
Mchezo wa madhambi
Sawa? Foul ya 14. Intention ilikuwa ni kucheza mpira lakini ametumia nani mkono, amemuondoa mtu. Sawa? Kuna foul zingine lakini Musa ukija kuangalia ni yes.
hazikustahili.
Kwa mfano hii hapa ya Kenneth Juma hapa amehukumiwa foul ambayo haikustahili.
Hiyo Kennedy Juma hiyo.
Sawa. Hii hapa foul ya 15.
Amemsukuma hiyo.
Yeah, obviously amemsukuma.
Ya, ameruka na kwa kutumia mkono.
Foul ya namba 16 hii hapa.
Batambuze.
Yani mmoja kati ya mabeki ambao kwa kweli wana sifa ya kipekee. Foul ya 17 unamwona Kaseke hapa amemchezea mchezaji wa Mtibwa hapa. Sawa? Huyu baba Ubaya Isa Rashid. Isa Rashid hapa. Foul namba 17 imemhusu yeye. Tunaenda foul namba 18. Du! Ya bwana, hii foul imeelekea wapi tena? Haya.
Aliochezewa nani kwani? Ni Kihimbwa au yeye ndo amemkanyaga?
Hapa imeonekana Kaseke ndio kachezewa foul. Foul ya 19, holding, kushika tunasema siku zote ni nani? Sawa? Umeona hapa alianza yeye kushikwa.
Kihimbwa alikuwa anaonekana anacheza foul mara nyingi. Pamoja naye kwamba alicheza, lakini baada ya kuonyeshwa kadi ya njano unaona kwamba kulikuwa kuna foul nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhusu Kihimbwa
Ni ngoja tutizame foul zote kwa ujumla, alafu tutakuja kuzichambua moja baada nyingine. Umeona Dickson Daudi hapa amecheza foul lakini ilikuja kutolewa, ndio ilikuwa foul la namba 21. Unaona wakati anataka kuondoa mpira mtu katokezea from no position, ameintercept, kawakanyaga, kaforce njia. Hii hapa ilistahili kabisa kwenda na card. Foul namba 22 ilistahili kabisa kwenda na kadi hii hapa. Umeona kadi hiyo hapa inatoka.
na aliweza kuonyeshwa.
Sawa?
Kwa nini? Kwa sababu alimzuia.
Yeah, deliberate.
Okay.
Amekusudia. Malkantiri aliamua kumzuia kwa makusudi. Sawa? Hii hapa ni foul lakini
Haikutolewa.
imetolewa.
Imetolewa.
Sema ni foul fulani nyepesi, tunaziita zile foul nyepesi. Sawa, foul namba 24. Miguu ilikuwa inafanya kazi sana Musa. Kiukweli kabisa miguu ilikuwa yeah.
Si ndio maana mpira mguu wakishika tunawalaumu.
Hii hapa Musa tutakuja kuitizama vizuri.
Red card.
Hii kwako wewe ni red card, sawa?
Hii red card naikumbuka Yanga na Njombe Mji.
Yanga na Njombe Mji ilitokea nini? Eh?
Tinoko
Ana bahati.
sana
Ana bahati. Foul namba 26 Kihimbwa hapo na Kennedy John.
anakusanya kijiji.
Umeona? Sasa mwanzoni kule foul haikutolewa, ikaja ikatolewa foul ya kuondoka Kuelekea Mtibwa.
Mtibwa.
Hii hapa very clear foul namba 27. Bado tuna foul 11 hapa za kuzitizama. Hii hapa Mudathir anampush Kihimbwa hapo. Foul ya 28. Kwa upande wa foul
Kihimbwa anacheza anachezewa.
anachezewa, anacheza, anacheza. Sasa hii ilikuwa a real contended counter.
Na walijua huyu ni hatari
Yani yes. Hii hapa unaona tena Dickson Daudi anamkandamiza mtu. Sawa.
Kihimbwa.
Hii hapa tena Kihimbwa na Mudathir, kapewa Kihimbwa hiyo foul, alistahili kabisa kwa sababu foul ya kwanza alianza kuchezewa hapa na Coutinho.
Lakini hapo hakukuwa kuna faul.
Foul ipo, why? Unasikia? Alianza kuchezewa foul lakini aliendelea kumiliki mpira. Alipoondoka amekuja akadondoshwa. Sawa, kwa hiyo lazima uihukumu ile foul ya mwanzo ala ambayo uli yes.
Kwa sababu amepoteza mpira. Na maana mpaka angeenda nao kuufunga au angetoa pasi.
Yeah. Yani he would have been in full control of the game. Sawa. Foul ya 32 hii hapa. Hii kidogo kidogo hii. Okay. Hii hapa umeona Kaseke anatia clutch hapo, foul ya 33 hiyo. It's a real foul. Okay, tuangalia foul ya 34. Foul ya 34. Dakika ya ngapi Musa? 93 kuelekea 94. Sawa. Hapa mimi sikuona foul. Kiukweli, hapa foul sijaona. Yeah. Tutakuja kuitizama hiyo vizuri. Hii hapa pushing dhahiri kabisa. No, I'm sorry. Hii ilikuwa handling, ameushika, ameruka, ya kaumiliki kwa kutumia mkono, ali control pale.
Ameshika. Kwa sababu ameruka kaonekana kushika kabisa. Super goal, super goal.
Sasa
Umenikumbusha mbali sana kazi hii. Tupo katika kipindi cha kombe la dunia. Joe Cole alifunga goli kama hilo.
naomba unamwona Isa Rashid Baba Ubaya, unaona kitu anachokifanya hapa? Hii naomba tubaki nayo. Hii tunabaki nayo.
Mizuka ile raha
Sawa. Hii anaenda anaonyeshwa kadi ya njano hapo. Umemwona Mondemba pale ameenda kamwonyesha kadi ya njano. Okay. Isa Rashid yellow card, red card. Sasa hii tutakuja kuinani? Tutakuja kuichambua. Sawa. Hapa imekuja kama foul namba 35 kwa sababu alicheza foul.
hii ndio alionyeshwa kadi faulu hiyo.
Sawa, yeah. Yes, alionyesha kadi hapa. No. Nitakwambia kwa nini alionyesha kadi Musa.
Haya.
Usifanye nitakwambia.
Hii kama nyepesi hivi.
Yes, ni nyepesi. Ni nyepesi. Ni nyepesi sana. Sawa. Itizame na hii hapa. Hii umeiona hii foul. Sawa. Hii Henry Joseph alienda kuonyesha red card. Lakini ile red card ilifutwa. Kwa nini ilifutwa ile red card? Kwa nini ile kadi nyekundu ilifutwa? Tutakuja kuitizama hii. Sasa hivi nataka tuangalie foul zote ngapi? 38. Hii ni ya 36. Hii hapa foul ya 37. Unaona dakika ya 94 ya mchezo. Sawa.
Atwila naona anaambia
Kuna kitu watu walianza kukitafakari. Kaseke hapa anawania mpira na faul ya mwisho ya mchezo huu ilikuwa hii faul ya handball. Kwa hiyo jumla ya faul zilizohukumiwa zilikuwa faul 38.
38. Haya, shughuli ilikuwa pevu kiasi hicho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, fauli 38.
Sawa.
Natumai umezifuatilia moja baada ya nyingine tukiwa tunajaribu kuonesha kama nilivyokuambia, lakini pia zipo faulu ambazo hazikutolewa. Hizo tu ambazo zilitolewa, binadamu mwamuzi, tutoi lawama wala nini, tunakumbushana tu. Tuanze na tukio la kwanza, faulu ambayo haikutolewa ya kwanza, ziko tano Ambazo naweza nikasema mwamuzi aliweza kuzimiss. Tuanze na ya kwanza. Kazi.
Musa, leo hapa kuna vitu tutakavyoviona. Mwamuzi ana macho mawili. Ana control watu 22 ndani ya uwanja. Sawa. Usitegemee throughout the game atakuwa katika hali moja. Faul hii hapa, hii. Zipo nyingi kama hizi tumeziona amezihukumu. Walizofanyiwa Mtibwa, walizofanyiwa Singida United. Why? Why hapa hii hakuna ni hakuhukumu. Kwa nini Musa, kama utaikumbuka darasa yetu kidogo, kwa nini unadhani faul hii hapa Mwandembwa hakuihukumu? Nini kilimpeleka asihukumu hii faul?
Tuambie.
Position. His position.
Alikuwa hajaliona tukio.
Position yake, itizame position yake. Sawa? Unaona? Yani he is right in front. Anatizama hivi ile. Yani ni sawa na mimi Musa nikuangalie wewe hapo ulipo.
Ule mkono alikuwa ananyosha nini?
Na nani?
Mwandembwa.
Indirect free kick. Yani pigo lililoanza hapa ilikuwa ni indirect free kick. Sawa, indirect free kick kwamba hata mpira ungeingia ndani ya goli moja kwa moja asingekubali goli, lazima ichezwe na mtu mwingine. Ndio alama ya makosa ya
Kwa hiyo Tinoko hii angepiga ingeingia kule.
goli, ya isingekuwa goli.
Kwa hiyo ingekuwa nini? Wangerusha?
Ingeingia goli inaanza kwa goal kick. Sawa, kwa nini Arusha haijatoka juu ya throw nani touchline, imetoka juu ya goal line. Sawa. So position ya Emmanuel Mwandembwa hapa ndio, na alafu Singida United kwenda wachezaji wawili wanaruka against mchezaji mmoja.
Mmoja.
Sio rahisi kwake kuona kwamba mchezaji wa Mtibwa alikandamizwa pale kwa mkono.
Ndio.
So positioning ilisababisha hii foul asiitoe. Mind you, sisi ambao tunakuwa nje ya uwanja tunavyo utizama mpira ni tofauti na mwamuzi anavyoona ndani ya uwanja.
Okay. Tuende namba 2.
Sawa. Faul ya pili bado naweza nikabaki huko huko kwenye nani? Kwenye swala la usaidizi kutoka kwa msaidizi wake namba 1. Sawa. Foul ilipoanza kutoka, kuna foul mwanzo alichezewa mchezaji wa Mtibwa, mwamuzi hakuitoa. Unaona hapa, huyu ni
Ismail huyo.
unaona jinsi defender wa Singida United alivyoruka kwenda kucheza huo mpira, hakufanyikiwa kucheza ule mpira. Unaona, angalia kwa umakini, unaona mpira alibaki nao huyu, nadhani ni Kevi kama sikosei, alipigwa tobo, sawa, kapitiliza, lakini hajaushika, alipoteza nani, Kevin Sabato hapa
Kaushika au? Yes. Faulu iko wapi hapa?
alivyoruka, karuka kwa miguu miwili, miguu miwili ambayo imebana.
Miwili.
Ingekuwa imetanuka, it's a different case. Unaweza ukau block mpira kwa kunani ukiwa umetanua miguu, lakini ukienda namna hii, this was a very clear foul.
Faulu.
Kwa sababu gani? Kwanza hakufanyikiwa kuucheza ule mpira mchezaji wa Singida United hakufanyikiwa kucheza mpira, lakini pia amempotezea possession aliyekuwa anamiliki huo mpira. Kwa hiyo hii foul ilitakiwa kutolewa. Sasa position hii hapa, mwamuzi msaidizi alitakiwa kumsaidia mwamuzi wake Ferdinand Chacha ambaye ndo alikuwa line 1 kwa tukio hili hapa, naye aliacha, labda kwa sababu aliona kwamba Kevin Sabato aliendelea kumiliki mpira, but angeona kwamba anapoteza possession ya mpira, angehukumu ile foul ya awali kwa sababu imetokea within a split of 5 seconds, yani ndani ya sekunde 5.
Okay. Twende kwa haraka haraka kazi kama nilivyosema ziko 5. Twende namba 3. Tubakishe 2.
Foul ya tatu ambayo haikutolewa. This one was very dangerous.
Kwa hatari.
Hii ilikuwa hatari. Kwa nini ilikuwa hatari? Kwa sababu yule mchezaji jinsi alivyodondoka, lakini hapa foul haiwezi ikatolewa. Unajua kwa sababu gani? Mpira ulikuwa mpira wa juu,
Wanawania wote wawili.
wote wawili wameenda, Kennedy Wilson pamoja na nani, pamoja na mchezaji wa Mtibwa, wote wameenda kuwania mpira. So hapa this was not a foul. Unasikia? Amedondoka, ameumia.
Aliruka na Kennedy.
Huyu sio Kennedy huyu? Yeah, it's Kennedy.
No. Ni Kennedy. Okay.
Au alikuwa Ntili? Hebu ngoja, ngoja, ngoja tuangalie vizuri.
Yeah, Kennedy kwa sababu nakuja kuona baadaye anakuja jezi namba 15 pale kwa referee.
Hapana. Ndio, ilikuwa ni Kennedy. Unasikia? Wote wameenda kucheza huo mpira. Wote wameenda kucheza mpira, but aliyefanikiwa kucheza mpira ni mmoja. Huyu amedondoka vibaya, mwamuzi pale alistahili kusimamisha mchezo, alifanya hivyo baada ya kumwona mchezaji wa Mtibwa amenani, anapuliza firimbi,
No. Nadhani Michel Rusheshangoga ndo aliruka naye.
ana nani,
So umeona huyo hapo ndo alisimama hapo hapo, hakutoka tena hapo.
hakuondoka hapo.
Yeah. Na hata kimo chake sio mrefu.
Yeah.
Sio mrefu sana. Kwa hiyo hata ule mpira ulivyokuja unaona alikuwa na struggle.
Sawa. Picha kidogo ilikuwa inatuchanganya hapa. So this was not a foul.
Nadhani aliruka na Kevin Sabato.
This was not a foul. Unasikia? Lakini na Mwandembwa alichukua hatua stahiki kwa kusimamisha mpira ili yule aje ahudumiwe.
Za kuweza kumpa. Yeah.
This was a good decision.
Okay. Foul namba 4 ambayo haikutolewa.
Okay, tuitizame. Umeona hii hapa. Dilunga against Mudathir. Sawa? Hii ilikuwa mapema. Ilikuwa dakika ngapi?
45.
45 ya mchezo. Hii mapema kabisa ilitokea hii foul. Sawa? Hapa kuna foul ilitokea. Tizama vizuri, Dilunga huyo anaondoka, ameanza kuvutwa lakini amefanya kutoka, bado ameendelea kuvutwa, kavutwa tena na Shafik, kadondoka chini, Shafik kachukua mpira akaondoka nao. Hii kabisa ilistahili kuwa foul kuelekea lango la Mtibwa.
Lakini mpira uliendelea.
Mpira uliendelea, lakini aliyenufaika ni Singida. Singida ndo aliyenufaika wakati hii ilitakiwa kuwa foul. Sasa hapa Musa, tena nataka tuangalie kitu moja. Kwa mwamuzi mwenye kaliba ya Emmanuel Mwandembwa, sawa, ni kitu gani kinamfanya yeye asihukumu hii tukio?
Position.
That's right. Why position? Angalia hapa, umeona alivyogeuka kwanza, alafu hapa kuna watu wawili na Keniali anakatiza pale mbele yake.
Hapa nageuka. Yeah. Kuna watu wangapi wamemzuia?
His position hapo haikuwa nzuri.
Yes.
Alienda karibu sana na eneo ambao yes, alitakiwa kuwa, unaona hata jinsi alipotoa advantage inabidi akwepe ule mpira, au sio?
Na Kenny ndo alimscreen kabisa. Hapo. Ageuke.
His position hapa haikuwa nzuri, alitakiwa kuwa somewhere katikati ya uwanja. Kwa hapa yani alitakiwa kukimbia kuja huku ili aweze kuona mpira na assistant wake vizuri.
Anafanya nini?
Sawa?
Namba 5.
Ha?
Namba 5 kesi za foul ambazo zikutolewa.
Okay.
Ina maana zingekuwa 43.
Yeah, kama angezihukumu zote zingefika huko huko.
Tungefikia kwenye ile level ya 40, maana ulikuwa unasema 40.
This is something else. Dakika ya ngapi? 40 ya mchezo. This is another foul ambayo aliacha kutoa. Sasa kwa nini?
Ndio ikamtia hasira Kihimbwa hii.
Yes, akaenda kulipiza kule, na alivyolipiza yeye akaonyeshwa kadi ya njano. But kama hii foul ingetolewa hapa, Ina maana Kimbwa kwa namna moja ama nyingine angekuwa yupo nani?
Sio mchezaji ambaye yuko aggressive yani, ambaye anapenda kucheza.
Yeah. Hana jazba jazba. Lakini ni mtu ambaye anapenda kuchezea mpira. Na mtu wa design hiyo ni lazima anapochezewa foul mara nyingi umpe foul yake.
Haya. Kama tulivyosema waamuzi ni binadamu, lakini pia zipo ambazo zilitolewa huko kwenye hizo 38. Ulikuwa unamsikia hapo Osman Kazi anakuambia hii yenyewe pia haikustahili. Kwa hiyo ukichanganya karata vizuri unaona labda zingefika 40. Toa zile ukiongeza na hizi, lakini mwisho wa siku mechi ndio hivyo tena imemalizika. Henry Joseph Shindika sio jina jipya, sio jina ambalo ni geni, ni mchezaji wa zamani wa Simba, moja kati ya viungo bora labda kusema katika upande wa ukabaji kwa kutokea. Bado anaendelea kukipiga pale katika klabu ya Mtibwa Sugar. Hapa tunakwenda kuangalia tukio kubwa la Henry Joseph kwenye mechi hii ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Alifanyaje Henry Joseph?
Musa, sasa naomba tukumbuke zile foul nilizokuwa namhesabia Henry Joseph.
Ndio.
Hapa kuna tukio. Huyu nani?
Anaonesha nini?
Huyu ni nani? Huyu. Huyu.
Sio Kaseke.
Jezi namba 7. Nani?
Sio Deus Kaseke.
Deus Kaseke wala. Sawa. Itizame kwanza hii foul ambayo alichezewa Dilunga. Sawa. Halafu Henry Joseph amekuja, angalia nini Henry Joseph hapa anakuja anafanya. Naomba utizame vizuri Musa. Sawa. Ilikuwaje Henry Joseph alianza kuonyesha kadi ya njano kisha akaonyesha kadi nyekundu, alafu kadi nyekundu ikafutwa?
Hakuwa na kadi ya njano.
Hakuwa na kadi ya njano. Tumeona hapa foul za kadi za njano, tumeziona zote zilizotolewa.
Ndio, za kadi ya njano. Kwa hiyo kama kumuonyesha nyekundu ilibidi amuonyeshe straight.
Inge yeah.
Angemuonyesha moja kwa moja bila kumuonyesha kadi ya pili ya njano.
Yes. Kama foul kama Henry Joseph angekuwa amecheza foul inayostahili red card, angemuonyesha moja kwa moja.
Red card.
Lakini
Alijua nayo kadi ya njano.
exactly kwa nini alijua?
Kwa hiyo alimuonyesha ya pili.
Kwa sababu mimi nimejaribu. Hii mechi imechezwa lini Musa? Siku ya Jumamosi. Jumapili nilikaa nimeitizama sana hii mechi. Mwangalie Deus Kaseke na kumbuka kitendo cha Deus Kaseke katika goli la nyavu against Yanga. Ni mshawishi mmoja mzuri sana.
Yanga pale na mfua.
Deus Kaseke kama ananisikia, atakubaliana, anajua kushawishi.
Ana damu ya Alamasi atakuwa.
Unaona, anajua kumshawishi mwamuzi, anajua kuforce kumshawishi, na unamwona amefanyikiwa kumshawishi Emmanuel Mwandembwa, pamoja na kwamba foul iliyochezwa haikuchezwa na Henry Joseph ambaye hakustahili hata kuonyesha hiyo kadi ya njano. Aliyecheza foul ni nani? Ni huyu hapa ni Kennedy. Sawa? Huyu ni Kennedy aliyecheza hiyo foul. Angalia, tuangalie kuanzia mwanzo foul hapa kamdondosha Dilunga, mpira unaondoka, wakati Henry Joseph anakuja kupiga ule mpira, yeye anakita chini. Anafanyaje?
Mkono wa Henry Joseph haukumpiga usoni.
Wait. Kwa nini mkono wa Henry Joseph umpige? Mtu anaenda anakita. Tizama picha hii hapa. Sawa. Kamdondosha hapa kwanza Dilunga, kamweka chini, anaforce, ametanguliza mpira.
Kamsukuma.
Unaona huo mguu jinsi alivyopita?
Alikuwa apigi mpira.
Yes, yeye alikuwa anakita.
Yeye ndo alikuwa anakita.
Sasa aliyecheza foul hapa ni nani? Nani aliyecheza foul hapa?
Kwa hiyo hii mwana
This was supposed to be a foul kuelekea wapi? Kuelekea Singida.
Singida.
But nini kimemfanya Emmanuel Mwandembwa kuna nini? Hii foul kuipeleka Singida?
Na alikita na kupiga. Yaani alikita pamoja na akasema acha nipige kwanja.
Yes. Huyo yes, anakita wakati nani Henry Joseph anakuja kuupiga ule mpira.
Na anataka kupiga la kwanja.
Henry Joseph came to play the ball. Huyo amekuja kublock ule mpira, lakini ameblock in a dangerous manner.
Nani alimwambia Mwandembwa kwamba ilikuwaje, ni inafutwaje hiyo kadi hapo hapo?
This is called Nitafika huko kwamba kwa nini hiyo kadi iliweza kufutwa. Hiyo kadi nyekundu aliyoonyesha Henry Joseph, kwa nini iliweza kufutwa?
Ni kwa sababu Mwandembwa bila shaka alimuonyesha Henry Joseph kadi ya njano, sawa, kisha akamwonyesha kadi nyekundu. Wakati nadhani anaandika atakuwa amegundua kwamba mbona jezi namba ya Henry Joseph si haipo kwenye rekodi ya yellow card.
Anaandika.
Lakini kumbuka Henry Joseph katika mechi hii mpaka kufikia dakika ya 45 ya mchezo alicheza foul 6, zile ambazo tulikuwa tunazihesabu Musa. Sawa, foul 6 alikuwa amezicheza. Kwa hiyo inawezekana mentality ya Mwandembwa alijua bana, huyu mimi nishamuonyesha kadi ya njano. Sawa Sheikh.
Sawa.
Sasa katika kumaliza hii hapa, ushawishi wa Deus Kaseke ulimsababisha Mwandembwa, uliona reaction yake kwamba tulia, kuamini kwamba aliyecheza foul ni mchezaji wa Singida.
Oh, haya bwana. Ushawishi unahitajika. Tulishuhudia pia wachezaji wa Al Masry wakiweza kumzongazonga mwamuzi, tukaja pia tukaizungumzia hapa. Wachezaji wetu wanahitaji saa nyingine pia kuwa na ushawishi hususan katika mechi hizi za kimataifa. Hiyo ilikuwa ni kadi nyekundu ambayo ilikuwa hewa. Tukirudi hapa tutakuja kuonesha kadi nyekundu original yenyewe ile halali ambayo alionyeshwa Isa Rashid Baba Ubaya.
Alikuwa Salum Kihimbwa.
Alikuwa Isa Rashid?
Baba Ubaya alikuja kufunga goli la pili. Ilikuwa goli la pili ndio alikuja kufunga. Yes. Yes.
Labda anyway, labda nimesahau hapo, lakini nakumbuka kama Kihimbwa alifunga goli la pili.
Sawa shehe wangu.
Wonder goal. Yeah, nakumbuka hivyo. Lakini tuendelee.
Musa,
Hiyo kazi za kina James Samuel na kina
okay.
Si hilo hapo hilo. Hilo goli la Kihimbwa.
Yes. Unamwona Isa Rashid? Tulimgusia mwanzoni eh?
Ndio, alipopanda hapo.
Umeona, unaona alipoenda? Hii inaitwa kwamba alienda kushangilia kwenye perimeter fence. Perimeter fence ni uzio unaomtenganisha mshabiki na mchezaji. Na kwa nini wanatenganisha? Kwa sababu ni eneo ambayo sio rafiki sana endapo kuna washabiki wa timu pinzani. Wachezaji hawaruhusiwi kwenda kushangilia kule. Sasa baada ya tukio la kwenda kushangilia kule, akaonyesha kadi ya njano.
Alionyeshwa kadi ya njano. Watu wengi hawakuona.
Sawa? Hiyo kadi ya njano.
Kama ni vile watu hawakujua kwamba labda ni kama vile Henry Joseph alifikiria alivyokuja kuonyeshwa na nani, I mean Isa Rashid.
No, waliokuwa uwanjani waliona alivyoonyesha kadi ya njano. Waliokuwa uwanjani waliona alivyoonyesha kadi ya njano. Sawa. Kwa uthibitisho mimi ninaweza nikaja nayo nani? Naweza nikaja nayo hapa. Nitakuonyesha kwamba hapa alionyeshwa kadi ya njano. Sawa. Angalia sasa. Anaondoka huko, wanarudi sasa uwanjani. Huyu hapo unamwona Emmanuel Mwandembwa anaenda kumuonyesha kadi ya njano kwa kosa la kwenda kushangilia kwenye perimeter fence.
Hiyo.
Sawa? Hiyo ilikuwa kosa. Sasa hapa angalia, baada ya kupulizwa firimbi ya faul kuelekea Mtibwa, Isa Rashid alimrushia mkono mwamuzi.
Hiyo ambayo ilisababisha kadi ya pili. Firimbi. Hii faulu mwamuzi akaliona tu faulu ya kawaida.
Ilikuwa faul ya kawaida na alimwachia, aliondoka.
Yeah.
Sawa. Na kama kuthibitisha hiyo, utaona kwamba alimfuata kule kwenye defense kwenda kumuonyesha kadi ya pili ya njano.
Kwenye goli
Kitendo cha Isa Rashid kumrushia mwamuzi mkono baada ya kuhukumiwa inaitwa dissent by word and action. Kama alitumia maneno au vitendo, au sio? Yeye pale alitumia vitendo, kwa maana hiyo inakuwa dissent by action. Word hatuna uhakika nayo kwamba kuna maneno aliyatoa au hakuyatoa, lakini mwanzoni alimrushia mwamuzi mkono kumwambia huna lolote, huna chochote.
Amemuonesha dharau. Wewe unapendelea wewe maana.
Mwamuzi akamwonyesha kwamba Yeye ana mamlaka gani?
Ndio.
Ndio ameenda kumwonyesha yellow card with a red card kwa kitendo cha kumrushia mkono, na kwa sababu tayari alikuwa na kadi ya njano ya kwenda kushangilia goli la kwanza, haina mjadala, inabidi akapumzike.
Kuwave mkono. Haina mjadala inakuwa. Sawa, nikwambia hapa mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga basi pia hujakosa sana.
Sawa bwana.
Na mchezaji ambaye tumetoka kumzungumzia hapo kabla hajaonyeshwa kadi nyekundu alipiga naye wonder goal. Nazungumzia Mtibwa corner goal, yani kona moja kwa moja. Kwanza nimchomekea kazi hapo nikamwambia lile goli la kule ndo lilikuwa la Kichuya kona. Magoli mengi sasa hivi amekuwa akifungwa hivyo. Msimu huu pia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara tumeshuhudia Azam FC na wakifungwa goli kama hilo, lakini pia huyu golikipa alofungwa hivi anakumbuka nadhani zaidi katika ligi kuu ya soka pia Tanzania bara. Ilikuwa lina shida gani?
Inadaiwa kwamba goalkeeper wa Singida United alisukumwa.
Kama ile la Azam na Majimaji, Majimaji na Azam. Si unakumbuka?
Yeah.
Majimaji na Azam pia Azam waliclaim kwamba Razak alisukumwa.
Ali. Yes.
Lakini kuja kupata picha
Tukaweza kuthibitisha.
kwamba goli lilikuwa la halali.
Yes. Goli halikuwa na shida. Hali kadhalika hapa Ali Mustafa Barthez mara ya pili anafunga goli kama hii.
Ali Mustafa.
Lakini why? Hapa ilikuwaje? Amedondoka? Nini kinamfanya amedondoka? Kachezewa foul, kasukumwa.
Na kama kusukumwa kasukumwa na beki wa Singida United.
Kasukumwa na beki wake.
Na beki wa Singida alikuwa kamkumbatia Kevin Sabato.
Obvious. Yes. Unaona hiyo? Kwa maana hiyo unaona kwa
Anamkumbatia, anarudi nyuma.
wakati
Kulikuwa kuna contact kweli hata na huyo beki.
hapana, hapa kuwepo na contact na beki ka yes, ipo.
Na beki wa Singida wenyewe.
Tutaiona kutoka nani kamera ya nyuma ya goli hii, nadhani itakayofuata hii hapa. Unaona wakati anakwenda anaruka,
Kwenye mguu.
kuna mgongano fulani, na ndio maana Musa, unakumbuka nilikuwa nasema kwamba mchezaji akishakuwa hewani, anapokuwa hewani anapoteza kabisa balance.
Yeah.
Hata ukimgusa kidogo tu, lazima atapotea. So kweli Barthez hapa alisukumwa, lakini kasukumwa na beki wake yeye.
Bwana, malalamiko ya penalty hayakuwepo kwenye mechi.
Yanakosekana vipi Musa?
Singida walidai penalty.
Inawezekana.
Ilistahili kuwa penalty. Maana
Tuangalie hapa kaka, mimi sipepesi macho kaka.
fainali huwa zinakuwa zina mambo mengi sana.
Uzuri mmoja Musa,
Tukaangalia hii ya Singida no penalty.
kuna kitu kimoja nilikuwa na interest ya kipekee kwenye hii mechi kwamba kwa nini nilisikia malalamiko mengi dhidi ya Emmanuel Mwandembwa. Unasikia? Malalamiko mengi nilisikia dhidi ya Emmanuel Mwandembwa kwamba bwana alikuwa anawabeba Singida United. Nikasema nataka kuona alikuwa anawabeba vipi. Unapotaka kumbeba mtu utambeba mtu namna gani? Sawa. Tukio hii ambayo tumetoka kuitizama sasa hivi ni foul ambayo Singida United walidai penalty, walistahili kupata penalty.
Rubinda Mundia.
Yes.
Nje ya box.
Kabisa.
Ila haina mjadala, nje ya box, lakini ya ni nje ya box.
Inaonekana nje ya box. Dhahiri kabisa.
Maamuzi baada ya hapo sasa.
Sasa maamuzi baada ya hapo,
Kadi ya njano.
wewe ulitakaje Musa?
Umeme ule.
Kwa nini umeme? Tunapozungumzia umeme tunazungumzia kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Sawa? Why umeme?
Golikipa ameingia vibaya sana afu nje ya box. Anakwenda kumzuia kwa sababu yeye ndo alikuwa beki wa mwisho au mchezaji wa mwisho.
Very good. Sasa naomba utizame movement of the ball. Itizame mpira huu ulikuwa unaelekea wapi baada ya kupiga huo mpira kichwa.
Hauelekei langoni.
Ulikuwa hauendi langoni, ulikuwa unaelekea pembeni.
Hii ni kama ile ya Simba, Majimaji na Simba.
Yule kijana Rashid
Yes, exactly. Mpira ulikuwa unaondoka.
naenda nje.
Sawa. Kwa hiyo kama ingekuwa mwamuzi unataka kutengeneza nafasi, unataka kumtengenezea mtu nafasi, unaachaje kutoa kadi nyekundu hapa? But alisimama kwenye nani, kwenye criteria ya sheria inavyosema.
Na huu mpira
Mpira ulikuwa unaelekea golini.
ndio mpira ulivyopigwa katika ile free kick hapo hapo hakushika
Hii hapa, hii hapa. Yeah. Hakuna. Obviously imegonga tumboni.
Kiimbo ali
Yes, ni tumboni kabisa.
kwa hiyo no penalty.
There was no penalty. There was no penalty kabisa. Kwa hakika kabisa hapa kuwepo na penalty.
Malalamiko hayo ya penalty,
Yellow card ilikuwa sahihi, yellow card kutolewa hapa, na pia it wasn't siwezi kusema kwamba nani goalkeeper wa Mtibwa alidhamiria kwenda kucheza foul, unasikia? Kwa sababu kwanza alitanguliza mkono kutaka kucheza, unasikia?
mpira wenyewe ushaondoka, angalia alivyoingia hapo, aliona kwa sababu ule go
Wewe ulikuwa unategemea nini hapo? Ulikuwa unategemea nini?
afu angeudaka pale ndo ingekuwa red card kabisa
Yupo kwenye movement? Hapana.
nje,
Yeah, angeudaka sawa, yes.
angeudaka pale ingekuwa red card.
Angeucheza kwa mkono, yeah, ingekuwa ni red card hakika, kwa sababu angekuwa yeye ndo amehamisha nani movement ya mpira kwenda pembeni.
Sawa.
Kwa hiyo kwa hapo ilikuwa sahihi kabisa kutoa nani, kutoa free kick pamoja na kadi ya njano.
Okay. Na mchezaji ambaye alicheza maisha yake yote na ambaye hajawahi kuotea katika mpira wa miguu ni Zinedine Zidane, kocha wa Real Madrid. Lakini swala la offside hapa kwenye mpira wa Tanzania, wachezaji wengi sana wameshindwa kutegua au wanashindwa kutegua mtego wa offside.
Musa, kabla hatujaenda kuangalia hiyo ya offside, hebu naomba tutizame na hii penalty. Hii hapa penalty claim hii. Hii nataka niiweke wazi kabisa. Sheria inasema kwamba kuna distance ambayo mchezaji akiushika huo mpira ndani ya distance hiyo hapo, hii hapa, unaona? Unaona jezi namba 8, wakati huyu ni Kenali ameingia na mpira ndani ya box, Dickson Daudi, huo mpira unamgonga mkononi, but nini kinapeleka penalty kuto kutolewa? Sehemu ambayo ule mpira umebetuliwa hakuna yadi 5 kutoka pale, yani hakuna hatua 5. So this was not intentional, alikuwa hajakusudia. Musa, kila siku tunasema handball inatakiwa kuwa tukio la kukusudia. Yuko kwenye movement ya kawaida hapa, unaona, yani mpira umedunda tu hapo hapo, sawa, ukamgonga mkononi. Ilikuwa sahihi kabisa kuto kutoa penalty hapa. Yeah, ilikuwa sahihi kabisa.
Tuende kwenye ile tukio la offside sasa ambalo linahusisha Mtibwa.
Kwangu mimi, waamuzi wa mechi hii did a good job, wamechezesha mpira mzuri hakika kabisa. Kukuthibitishia, Dilunga anamwona Kihimbwa kule, unaona position ya Kihimbwa, defender wawili wanania hawa hapa, anaumega mpira kwa mbele. Emmanuel Mwandembo akamtizama assistant wake, assistant ilikuwa mapema tu kipindi cha pili, alikuwa kwenye nafasi nzuri kabisa Kimbwa ya kuweza kufunga goli la tatu, lakini kulikuwa na miscalculation, na unaona hapa
Lakini mwenyewe tu ndo akachemka. Kwani ilihukumiwa kama ni offside?
no, kuna watu walikuwa ai, mbona amebaki peke yake?
Alikuwa offside. Kama angepewa Kevin Sabato
Bado alikuwa hayuko offside. Hata Kevin Sabato, yes, he wasn't offside.
kabla hapo, angalia hapo. Hapo hapo alikuwa offside.
Hapo sawa, yes, angepewa hapo sawa, yeah, sawa sawa, kwa sababu alikuwa anarudi from offside position, alikuwa anarudi sawa sawa.
Yes, kama angepewa ndo nasema ule mpira wa Dilunga angeupiga kwa Kevin Sabato, angekuwa iko offside. Yeah. Na bado alikuwa mbali sana yani. Unaona hapo.
Yeah, Dilunga aliweza kumchukulia vizuri nani Kihimbo hapo akamwekea. Very good decision kutoka kwa assistant referee namba 1.
Okay.
Yeah.
Advantage inakuwaje? Kila siku nakuuliza hili swali. Swala zima la advantage.
Advantage ni pale mchezaji wa team A anapochezewa foul yeye, lakini timu yake inaendelea kumiliki mpira. Inaendelea kumiliki mpira.
Nani alipata advantage kwenye mchezo huu?
Kwa mfano hii hapa.
Faul ya mwanzo hapa kabisa kuna faul. Emmanuel Mwandemo alitaka kupuliza filimbi, lakini anatoa advantage kwa sababu kamwona mchezaji wa Mtibwa amechukua mpira na anafanyikiwa kuondoka, anakwenda na huo mpira, anafanyikiwa kuingia ndani ya box, anashindwa kuendelea tena, foul inatolewa, ile foul ambayo hairudishwi huku.
Inarudishwa huku.
Kwa sababu gani?
Ndio. Mpira ushaendelea.
Baada ya foul hii kuna foul nyingine imekuja imetokea.
Okay.
Kwa hiyo utahukumu ile foul nyingine inayokuja kutokea.
Nyingine.
Endapo angeupoteza huo mpira katika distance hii hapa, mpinzani hapa labda Shafik Batambuze angeweza kuchukua mpira, labda angeweza kuondoka nao, basi foul ile pale ingehukumiwa. Lakini kwa sababu katoa advantage na walifanyikiwa kwenda na huo mpira, kurudisha hapa na kuwanyima foul ambayo ipo karibia na penalty box ni isingekuwa ungwana, kwa sababu foul inapokuwa karibu zaidi na goli unamtengenezea aliyechezewa foul nafasi ya kufunga goli, au sivyo? So unaacha kutoa foul hii hapa, unaenda kutoa foul ile ya mbele ambayo ilitokea. Sawa shehe?
Haya bana, ndo mambo ya advantage hayo kwenye mpira wa miguu. Moja kati ya jina niseme ambalo lilifanya vizuri sana msimu 2017 2018 kwa upande wa wanawake, upande wa referee basi alikuwa ni Jonisia Rukia, Jonisia Kabakama. Kwenye mchezo huu unaweza kuwa hujamuona pale katikati, mara nyingi unaweza ukimuona pale kama mwamuzi wa kati, lakini yeye sio mwamuzi msaidizi. Alikuwa kwenye mchezo huu na niseme ana kazi maalum. Kuna yes, watu wanachanganya.
Alikuwa mwamuzi wa akiba,
Fourth official ni yupi?
match commissioner.
Fourth official,
Watu wanasemaga kamisa wa mchezo, kamisa wa mchezo. Hapana.
mwamuzi wa mezani.
Fourth official ni mwamuzi wa akiba,
Ndo alikuwa Jonisia Rukia kwenye mchezo huu,
ndio alikuwa Jonas Yaro. Kama labda hebu ngoja, naomba tuipate ile clip ya nani, tuipate kwanza ile clip ya nani ya tossing ceremony, ile ya tossing ceremony ile ya mwanzo kabisa.
ile ya kwanza kabisa
Sawa, hii hapa unaona hapa bado referee wa mchezo line 1 Mohamed, I mean Ferdinand Chacha, line 2 Mohamed Mkono, fourth official ni Jonisia Rukia Kabakama.
Huyo
Sasa match commissioner au kamisa wa mchezo ni Charles Mchau. Sawa, Charles Mchau ndo alikuwa huyo, ndo match commissioner, anakuwa amevaa suti yake, anakaa sehemu tofauti. Sasa turudi kwenda kuangalia nani majukumu ya fourth official. Sawa, fourth official Jonisia Rukia, huyu ni mwamuzi wa akiba. Endapo mwamuzi wa mchezo, mmoja wa waamuzi wa mchezo anapopata mushkili, anashindwa kuendelea na mchezo, mwamuzi wa akiba anaenda kuchukua nafasi hiyo. Mwenye suti Charles Mchau katika mechi hii ni yeye ndo anakuwa kamisa. Kwa hiyo kamisa na mwamuzi wa akiba ni watu wawili.
Charles Mchau, mzee wetu,
Charles Mchau, ex FIFA Chadian referee, mimi namwitaga the only Chadian FIFA referee.
nilikutana naye kwenye mechi ya Majimaji ya Singida na Majimaji na Mfua.
Okay.
Yes, akanikumbusha bwana KIPYENGA. Unajua alishakuja kwenye KIPYENGA cha mwisho.
Yes. Yeah.
Maamuzi ya Jonisia.
No comment.
Anawatuliza.
Mimi sina comment. Anajieleza nini kazi ya fourth official.
Anawatuliza. Tulieni.
Sawa, kucontrol technical bench. Sawa, hatusemi kwamba mbona anakuja kwenye nani bench la Mtibwa haendi la Singida.
Mtibwa la Singida.
Huyo hapa.
Huyo hapa. Ibrahim Mohamed, Hans van der Pluijm.
Yes. Anaenda anatoa nani instructions, jamani nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Hans van der Pluijm anapata comment naye, lakini naye anamshtua kidogo kwa sababu unamwona anarudi anaenda kumplease. Aliweza kuzitunza vizuri. Unaona msisitizo hapa, yani unamwona alikuwa anasisitiza majukumu ya kwenye technical bench ipasavyo.
Asante. Nikushukuru sana Osman Kazi kwa uchambuzi huo, na naamini hata waamuzi ambao wanatazama hapa sasa hivi watakuwa wameelimika kwa kiasi kikubwa sana. Leo
Bila shaka, bila shaka.
umekuwa very positive.
Ya, kazi yetu sisi ni kuna nini? Tuambie ukweli.
Sawa sawa.
Au sivyo?
Asante sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Hiki kilikuwa ni KIPYENGA cha mwisho. Musa Kawambo na Osman Kazi, tuombe uzima panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo kuweza kutoa darasa hapa hapa ndani ya KIPYENGA cha mwisho. Nikutakia siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vya Azam Sports 2.